Conception, si ndio? Mtu una conceive inside you, nataka kuanzisha hii kitu.
Tafadhali leo usikate kichwa. Heri ishike hivi, isishike miguu. Kwanza ikiwa hivi inakuanga standard kuliko ikiwa imeshika jua mzima.
So wakati unasema leo ndio siku tumetafuta nyumba ya hiyo biashara, tumeleta stock, tumeweka, that very day ndio siku hiyo biashara imefanya nini?
Hata mnaweza songea hapo karibu. Stand ishike kuanzia hapa.
Imeanza, si ndio? Tuseme kwa mama ambaye ni mjamzito, maybe wakati mtu anafanya harusi, anaolewa, anakuwa na matarajio ya kupata mtoto, si ndio?
Usikate kichwa. Unaona tu hapo hapo mahali isipite.
So hiyo matarajio finally ana conceive. So wakati ameconceive atabeba hiyo mimba for 9 months, then finally afanye nini? Ajifungue. So huwa hatucount huyu mtoto alizaliwa wakati aliingia kwa tumbo. Tuna count siku alifanya nini? Siku alizaliwa. Hiyo date, si ndio? So that is why we are here to celebrate anniversary. Hallelujah. A birthday yenye kitu ilianza. Maono ya Mount Zion ilianza, si ndio? Ilimea. Bwana asifiwe. So leo as much as ni anniversary ya Mount Zion, sijakuja sana kuongelea kuhusu Mount Zion, nimekuja kuongelea kuhusu wewe. Hallelujah. Mimi na wewe ambao tuko hapa, si ndio? Juu Mount Zion ishamea na inaendelea. Tunaweza ikuzia kidogo, but sana sana ninataka tuongee kuhusu mimi na wewe kwa sababu ya kukuja kwetu hapa, si ndio? Naamini ya kwamba tumeokoka, Yesu ni Bwana. Haleluya. Na kama hujaokoka, naomba ya kwamba utapata nafasi ya kupea Yesu maisha yako, si ndio? So kama sisi tumeokoka, kuna siku moja ulisimama ukasema Bwana Yesu, si ndio? Naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Na kuanzia hiyo siku ukaanza kusema nimefanya nini? Nimeokoka. Mnanijibu vizuri, napenda hivyo. So wakati umeokoka, si ni safari sasa umeanza? Si wakati huyo mtoto amezaliwa, si anaanza kukua? Ataendelea atoke hiyo siku moja, tuseme 1 month old, 2 months, 3 months, 6 months, 9 months. Then tuna celebrate birthday ya kwanza, inakuanga na furaha sana, si ndio? Ya mwaka mmoja. So una expect huyu mtoto anaendelea kufanya nini? Kukua every single day. Kama mzazi unapendezwa sana, na sahii tuko na zinaitwa nini, social media, tunashinda tumepost saa hii kamefika hapo, kamefika hapo. Hata wenye tuko mbali tutakuwa tunaona tu updates. Si ndio? Kumbe kameanza kutembea. Kumbe siku hizi kanakula, siku hizi kamesonga. So tutakuwa tunafuatilia the growth of the baby, si ndio? But kuna sometimes wakati unapata maybe huyu mama alijifungua mtoto wake na hakuwa mtoto vizuri, like alikuwa na deform, si ndio? So unapata huyu mama atashinda hospitali, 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 but haja ya moyo wake ni kwamba mtoto wake akue kama watoto wengine, si ndio? Mtoto wake asonge kutoka hii level mpaka level ingine, asibaki hapo, ile wanaita retarded growth, si ndio? Unataka kuona mtoto wako akigrow, akigrow, akigrow. Haleluya. So hiyo ndio habari Mungu ametuma tuongee na wewe leo. Kulikuwa na mambo mengi mazuri yenye ningesema, but alisema tuongelee kuhusu growth. Haleluya. Inaitwa personal growth. Yaani kukua kwako wewe binafsi. Wakati uliokoka, bado ulikwama hapo ama kulingana na miaka yako ile umemaliza katika wokovu, una match? Haleluya. Are we matching our years of salvation ama we are retarded? Inauliza, tuna match na miaka zetu za wokovu ama tumekwama? Huko kwetu kuna wakati wa shamba, unajua mimi ni mtu nimelelewa kwa shamba, si Nairobi. So kuna mahali unaweza panda mahindi shamba yote hivi kutoka huko mpaka huku. But kuna mahali kuna kambolea, ng'ombe zilikuwa zinalala hapo. Si ndio? Alafu huko kwingine ni huko nyuma. So wakati umepanda mahindi same, unapata hapa ziko huko. Lakini huko zinakaa red red, si ndio? So usipoziwekea mbolea, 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 utapata hizi zilishafika huko juu, zinataka kutoa na zile zilikwama. Haleluya. Si umeona hiyo style? Ziko red sana, hata matawi ikai mzuri, inakaa hivyo. Na wakati na kama hutaiwekelea mbolea vizuri, utapata ya kwamba hizi zilizaa Na ni shamba hiyo moja, na hizo hazikuzaa. Sasa kile tunafanya huko kwetu, unakata hizo unapea ng'ombe. Ama kwenu hamfanyi hivyo? Haleluya. Unatumana unaambia watoto mkate hizo za nyuma hazina kitu. Ama utembee kwa mahindi ukitafuta ile ina kitu, ukifanya nini? Ukikata upee ng'ombe ifanye nini? Sema sitakatwa. Mimi sikatwi. So wacha tusome kwa Luke chapter 2 verse 52 ndio ikupatie msingi ya kile ninaongea, usiseme na huyu alikuja tu kuongea na hakusoma neno. Si ndio? Tunaweza somewa? Tafadhali tusomee mama. Luke 2 verse 52. Luka 2.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo,
Mhm.
Luka 2:52 inasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Aliendelea kufanya nini? Kukua. Bwana asifiwe. Hiyo ndio neno nataka underline hiyo neno kukua. Yesu aliendelea kukua. Ilikuwa ni wakati walikuwa wameenda Yerusalemu, wazazi wakitoka, alibaki nyuma na wazee wa hekalu, si ndio? So akawa anawazungumzia. Wakati wazazi walirealize wameacha mtoto nyuma, wakarudi kumpata. So akawaambia, Mungu jua inafaa nikuwe kwa biashara ya baba yangu, in my father's business. But Biblia inasema from there akawatii na akarudi nao nyumbani na akaendelea kugrow. Biblia ingine inasema and he grew in stature and in favor with God and man. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata Yesu aligrow na alikuwa mwana wa Mungu, si ndio?
Amen.
Aligrow. So hata sisi, mimi na wewe, inafaa tufanye nini? Mungu ana expect tukue. Haleluya. Tutaongelea kidogo kuhusu kukua spiritually, alafu tena tuende kwa physical growth, si ndio? So ninataka sana kuemphasize na hii story ya mtoto akizaliwa. Tuseme for example, kama mtoto anaweza kuwa like 1 year ama ni 2 years. 1 year. So unaona mtoto ako 1 year, si ndio? Tunaweza pata mwingine hapa wa around 5 years na 10, na sisi tuko 13. Si tuko 13 years of anniversary, si ndio? So ukiona mtoto wa 2 years na mtoto wa 5 na 10 na 13. So unaona hiyo ni stages mu mtoto amepitia ndani, si ndio? Kaa huyu bado ako na ile stage ya kukonjeka hospitali nini vitu kama hizo, si ndio? But kakifika 5 unapata hizo homa hazikuji sana, hizo nini hazikuji sana, ameendelea kugrow, immunity imegrow, si ndio? So wakati ametoka 5 akifika 10, tuseme 10, mtoto wa 10 years ni mtoto unaweza muacha kwa nyumba, si ndio?
Ndio.
Hata kama hutampea like responsibilities, but utamwambia mtu asiingie kwetu, uangalie nyumba yetu, chunge mlango, vitu kaa hizo, si ndio?
Ndio.
Mvua ikikuja utoe vitu nje, hizo nguo zetu wanue, unakapea responsibilities. So unapata ukirudi upate huyo mtoto hakutoa nguo na ni mtoto wa 10 years, utamuuliza shida yako ilikuwa nini? Yaani unaacha vitu zinanyeshewa na ulishinda hapa. Unanipata? Lakini huyu wa 2 years ama wa 1 year ama wa 3 years siwezi sema kitu, si ndio? Nitaambia jirani. Si mvua ikikuja mama nani utanitolea, si ndio?
Ndio.
Utaniangalia hata na mtoto wangu. Since ni mdogo siwezi muacha hivyo. Haleluya.
Amen.
Sasa tufike kwa mtoto wa 13 years. 13. 13 kama anasoma ako grade ngapi? Tuseme hivi. Ako grade 6. Si ndio? 5 6 tuseme hivyo. So mtoto wa grade 6 mwenye anaenda kufanya KPSEA shule. Una expect nguo zilinyeshewa nje? Eh? Si una expect alipikia watoto wengine kama kuna wengine alipika lunch, si ndio? Alipanga nyumba akafanya 1 2 3. Si ndio?
Ndio.
Sasa hivyo ndio Mungu ana expect mimi na wewe tufanye nini? To grow. Tusibaki tu tunaachiwa jirani. Unaona hiyo story? Mungu hataki ashida amekuacha kwa jirani. Jirani niangalilie. Niangalilie mpaka anatuanulia nguo zetu na wewe pamoja na kuangalilia. Haleluya.
Amen.
Mungu anataka u grow up so that you can take up responsibilities. Hallelujah.
Amen.
Responsibility as a son of God. Biblia inasema as long as the heir is still a child, is still under tutors. Tutors inamaanisha tuseme hao wadosi, wakati mtu ako na pesa na anataka kufanya kazi na anataka watoto wake watunzwe vizuri, anaandika wafanyikazi, si ndio? Ili wamwangalilie mtoto wake vizuri, si ndio? So huu mtoto ndio mwenye nyumba. Mfanyikazi amekuja kuangalia mtoto, lakini mtoto anatii nani? Nataka tuongee. Si nyinyi ni wazazi, so I want you to talk, okay?
Ndio.
Yes.
Nimeacha mtoto wangu kwa nyumba, nimemwachia mfanyikazi.
Aha. Ndio.
Huyu mtoto akitaka chai atachukua?
Hapana.
Nani anafaa mpe?
Mfanyikazi.
Na akikata? Na si yako kwao, so atadu. Haleluya.
Amen.
Mfanyikazi amekataa mpei, unasumbua, umenisumbua, umelia, umelia, kaa hapo nje, ngoja mama yako akuje. Haleluya.
Amen.
So utakaa hapo hivyo since the tutor amekataa kufanya nini? Kukupea hiyo chai hata kama ni kwenu. Umeshika hiyo something? Eh? So Mungu anachoka. So nikirudi kwa nyumba mtoto analia, ana njaa na nini na chakula imejaa all over. Na since sitaki huyu mfanyikazi maybe aende ama sijajua, sijaweka CCTV, ananiambia mtoto amelia, amesumbua, leo amekuwa mbaya, amekuwa na kisirani, hajakula. Nitaamini mtoto ama mfanyikazi?
Mfanyikazi.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe ndio huyo mtoto. Ulizaliwa siku gani ya wokovu? Bwana asifiwe.
Amen.
Uliza jirani yako uko na miaka ngapi in salvation? Those your years now. Those are your years. Sasa wewe bado tunakuandikia maid jamani. Haleluya.
Amen.
Bado tu mfanyikazi, mfanyikazi. So mama ana trust mfanyikazi na mtoto wake anateseka.
Teseka.
Unaona? Lakini ndio maana saa hii sasa tu watu wame advance, unaweka CCTV. So at least utaona huyu mfanyikazi amehandle aje mtoto wako. Bwana asifiwe.
Amen.
But for now God anakuaminia tutors. Haleluya.
Amen.
Ndio maana tuko na bishops, tuko na wachungaji, tuko na pastors, tuko na apostles and tuko na watumishi wote wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
But Mungu anataka wewe mtoto wake ugrow up, utoke hiyo level ya utoto uweze kukua responsible hata na wewe ulee wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Usikwame hapo. So unaona huyo mtoto akifika 18 years sasa anapata ID. Akishapata ID kwa serikali ya Kenya si mtoto, si ndio? Si akipata ID si mtoto?
Ndio.
Hata akiolewa si shida. Wanaamini ame make up mind yake, si ndio?
Yes.
Hata kama nitasema ni mtoto wa shule, lakini kulingana na serikali akiamua kujitetea, nitawini hiyo kesi?
Hapana.
Sitawini, si ndio?
Ndio.
So Mungu ana expect ya kwamba wewe mtoto wake upate kugrow from hiyo level to another to another, whereby you can stand for yourself and believe God and see that miracle come to happen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mimi sijakuja kuongea na everybody, I'm talking to somebody mwenye atafungua tu masikio yake ajue si eti Mungu hataki upate, si eti amekunyima, but you have refused to grow.
Oh, yes. Yeah.
Hallelujah.
Amen.
So una expect pastor akuombee. Pastor anaombea washirika wote kanisa mzima, anaombea nyumba yake. Kwanza yeye ako under attack kwa sababu ya kusimama mbele, kusimamisha kanisa, ako na vitu mingi. Una expect achukue siku 3 for you. Hallelujah.
Amen.
Una expect achukue siku 3 amefunga, ujue ako na bibi, ako na watoto, ako na nyumba, ako na kanisa. Hata huyo nani pia anapiga simu, pastor niombee, niko OC. Huyo mwingine anasema sijui niko, sijui ni tunaenda jela kwa kesi. Alafu wewe unataka afunge siku 3 for you. Bwana asifiwe.
Amen.
Uliza jirani yako uko sawa? Eh? Si tuamue kugrow. Najua muta celebrate hiyo saa ya keki, msijali, but si hiyo imenileta. Kile kimenileta ni nikwambie Mungu wako, baba yako anataka utoke kwa hiyo level to another level. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sio tu wewe, hata mimi ambaye ninakuongelesha. Mungu anataka kuona tukiongezeka every single day. Hallelujah.
Amen.
Tukitoka hii level tukisonga hii level ya kiroho. Tulikuwa tunakuja niombe, niombe. Next time si tena unakuja kusema niombe. Ni unakuja kuuliza niombe aje.
Haleluya.
Amen.
Niongelesha wachungaji, ukipata mtu anakuuliza niombe aje, how do you feel? Si unasikia vizuri? Kwa sababu naona ehe, anamea, si ndio? Anaendelea kutembea, mtoto anatembea vizuri. Sio kila saa unakimbia unalia, hapana. Panguza machozi. Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako panguza machozi, simama imara, twende mbele.
Panguza machozi, simama imara, Twende mbele.
Haleluya.
Amen.
It's time to go. Si kusunguka, si kusunguka. Kusunguka ni kuzuri, but sasa unakuwa kama huyu mtoto mwenye siwezi acha hivyo, afadhali nipeleke daycare. Juu huwezi acha mtoto mdogo kwa nyumba hivyo, utapata alitoa stima, sijui alimwaga maji, sijui alifanya nini, vitu fani fani, si ndio?
Ndio.
So, kuavoid hiyo ni upeleke kwa jirani ama utafute mtu akulindie ama upeleke daycare. Utapitia huko ukitoka kazi, ukichukua mtoto ukirudi kwa nyumba. Haleluya.
Amen.
Umevalishwa nappy for long. Toa diaper. Ambie jirani toa diaper.
Toa diaper.
Si umevaa sana? Haleluya. Tusonge mbele kiasi. Tusonge kwa 1 Peter chapter 2 verse 2. Sitachukua muda wako sana maana najua sherehe imeiva. Haleluya. 1 Peter chapter 2 verse 2. Tumefika?
Waraka wa Petro wa kwanza kifungu cha pili mstari wake ni wa pili. Inasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoshogoshiwa, ili kwa yale mpate kuuliwa wokovu.
Amen.
Amen.
Watoto wachanga ni wa nini? Ni wa maziwa, si ndio?
Ndio.
So mtoto kaa huyo akinyonya hatuna shida. Hata mama akitoa matiti kwa barabara haina shida. Kila mtu ana understand mtoto anyo, si ndio? Lakini akifika mtoto wa 5 years watu kwa barabara watasema aje? Aiwe. Pea mtoto chakula, si ni ukweli?
Ndio.
Sasa wewe utanyonya mpaka lini? Haleluya.
Amen.
Tumenyonya vya kutosha, si ndio? It is time like an individual. Unajua sitaki kuongea kama team. Nataka niongee kwako personally. Jiulize, nimegrow ama nina grow? Na kama si grow, what should I do? Nifanye nini ili nikue? Unaona? Haleluya. Juu kama haukui, it means there is something wrong ama kuna kitu haufanyi ile inafaa uanze kufanya ndio ukue. Juu kama ni mtoto itabidi akimaliza miezi 6 tunampea chakula ingine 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 ndio apate nafasi ya kujenga, si ndio? Tunampea proteins, tunampea mamboga, matunda. Ndio apate kufanya nini? Kugrow. Huwezi pata mtoto wa 9 months anakunywa maziwa peke yake unless ako na problem, si ndio? Mtoto lazima atakula chakula ya kujenga mwili. Utampea ka maharagwe, utampea ka ugali, utampea mboga, ka matunda, avocado, nini, so that mwili yake ikue strong. Na wewe kama believer unafaa ufanye nini ili ukue strong katika Kristo Yesu? Bwana asifiwe.
Amen.
What should you do to grow in the spirit? You need the word. Neno. Hallelujah.
Amen.
Unahitaji neno, unahitaji muda wa maombi, personal prayers. Hallelujah.
Amen.
As much as kuomba pamoja ni kuzuri, tumekuja leo kuongelea about personally, individually. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tuseme hauko Nairobi, penye utakuja fellowship, penye utaenda church, penye utaenda kesha, uko ushago. Penye hakuna church ya kiroho, sijui kama huko kwenu zimefika, but kuna somewhere penye unaweza enda hakuna church ya kiroho, si ndio?
Ndio.
So wewe ukiwa huko, hakuna kesha, hakuna fellowship, hakuna nini, what will you do kama hukuwahi jenga, hukuwahi grow? Si utazima? Kwa sababu kama umejenga muda wako wa kusoma neno, hata ukiwa huko utasoma neno.
Amen.
Ikifika masaa yako ya maombi, hata ukiwa huko utafanya nini?
Nitaomba.
Utaomba. Na ikifika ni wakati wa kuimba na kusifu Mungu, hata ukiwa huko utafanya nini?
Nitasifu.
But since umetegemea corporate, yani muungano, na hakuna wa kuongoza maombi, hakuna wa kufundisha neno, na hakuna wa kufanya nini? Wa kuimbisha wimbo. Sasa wewe uko wapi? Finished. Haleluya.
Amen.
Utakaa huko ushago 3 weeks, 2 weeks, urudi ulizima.
Waanze kutoa mapepo. Nahitaji deliverance. Ni deliverance unahitaji kweli? What you lacked ni discipline. Unaona? Ukipata discipline wakati uko hapa, umee mizizi, ujijenge, hata wakati wa kiangazi utasimama.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua tumelea Wakristo tunataka tu prayer, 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 alafu tunataka utakuja tuombe, tukuombe, tuko na siku ya kuona mtumishi, ukiwa na shida, ukiwa na nini, si mbaya, ni nzuri. Lakini nauliza wewe, umegrow aje? How far have you grown up? Umemaliza miaka ngapi kwa salvation? Tukianza kuangalia, umepita 13 years old, ama uko 9, ama uko 10, ama uko 5, ama uko 3, na hizo miaka zako na uokovu wako penye uko inapatana. Nataka ukienda kwa nyumba jiulize hiyo swali ya kwamba miaka yangu ya salvation ndio hii, si ndio? Growth yangu, unakuwa honest because hakuna mtu anakuficha, uko wewe mwenyewe, me and myself, si ndio?
Yes.
So I want to be honest with myself. I am 15 years old in salvation. Ninakaa kama 15 years old in salvation. Hallelujah. Na si eti usikie vibaya kama huja grow, huja match na your years. Kile kinafanya kinaletanga ile kitu inaita awakening. Awakening ni uamsho. Unaamuka unasema, he, kwa hivyo nimelala sana. Juu kama niko, let's say niko 15 years in salvation na nakaa kama mtoto wa 10 years ama mtoto wa 5 years, inamaanisha nimelala sana, si ndio? So ninahitaji kufanya nini? Kuona what I should do ndio ni catch up na watu wa 15 years old wanafanya nini? Hallelujah.
Amen.
Hii na waposi ndio?
Kwa sawa.
Hallelujah.
Amen.
Lazima unajua ni vizuri kujiassess personally. Biblia inasema ukijihukumu mwenyewe hautahukumiwa. Kwa sababu ushasema mimi nimekosa. So hakuna mtu atakuja kukuhukumu alikosa. Si honestly nimeconfess nimekosa. Na Biblia inasema if we confess our sins, he is faithful and just to forgive us. Si ndio?
Ndio.
So why can't you just be honest with yourself, ujiambie hapa hapana. Hii level na penye nafaa nikuwe. Sasa ni wewe utajiambia umefika hapo ama bado unahitaji kugrow, si ndio?
Ndio.
Wacha tusikie wanatuambia aje ili tupate something. Whew. Hebrews chapter 5 verse 13. Hebrews 5:13. Waibrania 5:13 to 14.
Waraka wa Ibrania kifungu ni cha 5. Mstari wake ni wa 13 na 14. Neno linasema, kwa maana kila mtu atumiaye maziwa ajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Mstari wa 14. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimeongezwa kupambanua mema na mabaya.
Akili zao kwa kufanya nini?
Kwa kuongezwa.
Hallelujah.
Amen.
Anasema nyama, the strong meat belonging to them that are full of age. Hallelujah.
Amen.
Are you full of age? Bwana asifiwe.
Amen.
Are you full of age? Mwenye unaweza kula nyama. Maana strong meat belongs to them that are full of age. Bwana asifiwe.
Amen.
Kukua full of age, unajua tunaweza grow, like grow tu kwa age. Si umaisikia watu wakisema kukua mzee imaanishi uko wise. Unaweza kuwa tu mzee na uko tu mjinga tu. Hallelujah. Kwa sababu you never use your mind, hukutumia akili yako kuleta something. Hujaiona wazee waongei, wanaongea tu nonsense. Hallelujah, si wako. But unaweza pata kijana tu lakini kako very wise. Mpaka kila mtu anasema, he, huyu kijana ako wise. Hallelujah.
Amen.
Unataka kutuambia kitu? So unaona, so kuwa mzee, the fact that niko mzee na hizi miaka niko nazo haimaanishi niko wise. Naweza kuwa na hii miaka na bado niko na utoto.
Bado nakula, nakunywa tu maziwa, sijaanza kukula nyama, maana nyama ni ya wale wamekuwa of age, wale wamekuwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na since tunaongelea mambo ya kukua rohoni, tumeanza na rohoni ndio tukuje huku kwingine. Kukua inamaanisha ya kwamba siko penye nilikuwa. Haleluya.
Amen.
Inaweza kuwa hujafika pale Mungu anatarajia, but at least you are making progress. Eh? Unasonga. Kuna hatua hata mtu akikuangalia ule alikujua 3 years ago, akikupata leo si we ule. Unaona kuna steps ama kuna progress una make. Kama ulikuwa ni mtu wa hasira mingi, mtu akikuja anakuja polepole vizuri juu anajua we ni mtu wa kulipuka. Bwana asifiwe.
Amen.
So akikuja na aongee ka kitu yenye anajuanga akiongea hiyo kitu utalipuka na aone round hii hujalipuka, anashindwa, alibadilika. Bwana asifiwe.
Amen.
Alibadilika. So si kubadilika, ni kugrow. Uligrow, umeovergrow hiyo nini? Hiyo anger ama hiyo hasira umeiovergrow. Haleluya.
Amen.
Ulikuwa stingy stingy, kila kitu ni yako, ni yako, ni yako. So hata mtu kabla kuombe anajua tu nasema una. But finally anasema wacha nijaribu tu. Anaweza nisaidia. So anakuja na kuambia unaweza kuwa naso. Unampea, anasema kai na ningesema so tano tu si eti hana. Ni venye tu nilijua haezi nipa. Haleluya.
Amen.
So anashindwa kwani ulichange? Sema si kuchange, ni kugrow. Haleluya.
Amen.
So that is what we are talking today. Personally, me and you, are you growing? Ama bado huko tu na zile old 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 behaviors and characters hujai change? Haleluya.
Amen.
Tukifika kwa nyumba sisi wamama, kila jirani anajuanga ameingia. Juu nitagombana nyumba mzima, ploti mzima itajua mama nani amerudi. Haleluya.
Amen.
Si uache urudi next time mpaka washinde kwani alilala nje hakurudi. Haleluya.
Amen.
Wanashindwa, kwani umekuwa tu? Ulikuwa ulisafiri ulienda ushago? Sema hapana, nimekuwa tu. Nasema he, si umechange. Si kuchange ni kufanya nini? Umeamua kukua. You are working on yourself. Bwana asifiwe.
Amen.
So we are reaching to a point whereby it is not somebody to tell you uko na shida ya hii na hii. Ni wewe mwenyewe unafaa ukae chini ujiexamine, ujione ya kwamba niko na hii shida na hii na hii. So what do I need to do? Ndio nisikue hivi na hivi. Hallelujah.
Amen.
Inaitwa personal evaluation. You are evaluating yourself. Hallelujah.
Amen.
Unajua nikikwambia utaona ni nakuingilia. Na unaniingilia. Na yeye ndio ako sawa. Hallelujah.
Amen.
Hata mimi niko na zangu. So I also need to work on myself. Juu if I cannot work on myself, sita grow. Na we mwenye nimekwambia, if you go to work on yourself, you will grow, uni outgrow. Are you getting me?
Yeah.
So unapata umekuwa na mwenye alikuambia. Mtu amekwambia akupea idea ya biashara anafikiria kufanya, alafu ukaenda, mtu akaenda akafanya hiyo biashara na huyo akabaki hajawahi anza. Umeiona kitu kaa hiyo?
Ndio.
So inamaanisha huyo ali outgrow mwenye maono. Akaamua kuichukulia nafasi na kusonga nayo mbele, si ndio?
Amen.
Lakini we mwenye kutoa hiyo maono bado unasema nikipata pesa, nikikuwa sawa, unajua saa hii mambo si sawa, unajua, so uko na excuses mingi, si ndio? But ndio uanze kitu, hata personal change, haungoji the right time. Today is the right time.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Today is the right time to start bringing that little change you want. Change haitakuja kitu kubwa, itakuja na little adjustment. Kidogo tu, kidogo tu. Tuseme for example, mi ni ule wa kelele, si ndio? So wakati nataka kelele nafanya. Mtu anashindwa, kwani ulimeza mate? Ni venye tu akili imekumbuka, nilisema nataka change, si ndio? So sitapiga kelele hata kama inanisumbua, roho inataka nilipuke tu. Mbona? But unafanya. Hallelujah. So the more unafinya, unafinya, unaifinya, you are creating another you. Hallelujah.
Amen.
You are creating something different. Hallelujah.
Amen.
Ukitaka kujua umechange, the person that lives with you ndiye atakwambia umechange.
Yes.
Hapa tu ni package. Hapa tumesimama, tumekaa hapa. Hii ni packaging. Hallelujah.
Amen.
But the true self iko na huko. Huko ndio tutajua venye uko. Si ndio?
Ndio.
Juu Lazima utajirepresent vilivyo mbele ya watu, si ndio? Lakini to know the true you ni wapi?
Huko nje.
Mtu alisema if you are a man na unataka kujua kama you will make it to heaven, go ask your wife. Ndiye atakwambia kama kuna mbingu unaenda ama huendi. Hallelujah.
Amen.
So fanya hii mpango, usiulize direct, uende hivyo. Uone mama nani, unaona hii heaven tutamake ama hiyo hata utapata. Usianze kumwambia ona, hata uoni positive ndani yangu, unaona tu baya, unaona tu hii mabaya. Ah ah. Meza mate polepole useme kwa hivyo bado kuna shida mahali, si ndio?
Yeah.
Kwa sababu mnaishi na yeye every day, ukiamuka, ukilala, ukiwa na raha, ukiwa na shida, she knows you. Si ndio?
Ndio.
So atajua ni mbingu unaenda ama hakuna mbingu. Anajua kama kuna wokovu kwa hii nyumba ama hakuna. Hallelujah.
Amen.
But whether iko ama hakuna, tumeamua kukua the better. We want to be the better versions of ourselves. Hallelujah.
Amen.
Na ambia jirani yako nimeamua.
Nimeamua.
Nataka kuwa the better me.
The better me.
Better me.
Kwa sababu unajua wale watu wenye Mungu aliweka kwa barabara yako wakusaidie, your destiny helpers, your destiny supporters. Hawatafuti huyu Mary mwenye unaongea na yeye leo. They are looking for the version yenye Mungu aliwaonyesha. Hallelujah.
Amen.
Na sasa kama nimekataa kugrow to that version, watabaki wakitafuta ako wapi? Hallelujah.
Amen.
Ako wapi? Tuseme for example, we ni mfanyabiashara na Mungu anataka kufanya kingdom financier tu, una support kazi ya Mungu, si ndio? So ana expect ya kwamba uta grow in business, upate nini ma projects kubwa kubwa, uconnectiwe maybe na ma contracts na watu wa serikali, vitu kama hizo. Lakini wewe hutaki kugrow biashara yako ifike hiyo level, umekwama tu na duka Kaloleni. Bwana asifiwe.
Amen.
So huyo mtu wa contract akikutafuta anakuona wapi? Hauna hiyo capacity ya kuhandle project ama hiyo contract, unaona? So for you to reach to that place, you need to work on yourself from point A to point B. Hallelujah.
Amen.
Hapa katikati, utoke hapa ufike hapa, it is you working on yourself. Na hakuna mtu atawork on you. That is the truth yenye watu hawakwambiangi. No one will work on you. Hakuna mtu atakubadilishia tabia, akwambie hamuka mapema. Uh-uh. Tutashinda tu tunasema mimi unajua kuamuka imenishinda. Hallelujah. Siwezi amuka. But unless nimeamua mwenyewe nataka kuamuka mapema. Utanitoa kwa manasi. Hata kama utani advise. Tukue honest, utanitoa. Uamuzi ni personal. Growth ni personal. Si ati ni corporate. Advice utapewa. Ukitaka advice iko for free. But uamuzi inabaki na wewe. Hallelujah.
Amen.
Hapa umefika ama hapa nimefika. Tumefika hiyo level yenye Mungu anataka. Maybe we ni pastor ama ni prophet ama ni evangelist. Mungu alishakuonyesha ukienda mpaka India ukihubiri injili watu wakiokoka. Unaona? That level ndio ile Mungu ana the vision you have, si ndio? So the destiny helpers wanatafuta wa finance crusade India. Those are the destiny helpers wenye Mungu ameweka kwa barabara yangu ama yako. Lakini kulingana na the version of me, hata sijaanza ministry. Hallelujah.
Amen.
So when will those destiny helpers locate me? So unaona wakitafuta huyo mtu wa kupeleka injili India hayupo. Wakitafuta ule wa kupeleka kule wapi? Tuseme Dubai ama wapi? Wakikutana na mimi hawatanijua because si ile image yenye Mungu aliwapea. Unaona? Juu Mungu akitaka kukusaidia atabeba image yako, aambie huyu ama aweke kwa heart ya huyu, enda Kenya, Nairobi somewhere, there is this person anafanya hii na hii na hii. Ama mtafute internet utampata. Huyu ndio anataka usupport kwa sababu ya kazi yangu.
Amen.
Anataka apeleke injili Malawi.
Amen.
Lakini akikuja mimi bado niko grounded. Hata sina maono ya kwenda nje. Hallelujah.
Amen.
So unaona huyo destiny helper akikuja atanimiss. Si ndio?
Ndio.
Kwa sababu sija work on myself nifike hiyo level inafaa nifike ndio anilocate. Hallelujah.
Amen.
So this is what God is speaking to each and every one of us. Hiyo ndoto yenye umeiacha, Ulikuwa unaota utakuwa kitu fulani, lakini maisha ikafanyika hivi na hivi, ukaachilie hiyo ndoto, unaona ni too late. Sidhani tuko na mtu wa 70 hapa, tuko na mtu wa 70 years hapa, hata 60 sidhani yako, si ni ukweli?
Ndio.
Yes.
So kama hatujafika hata 70, we can still go back to finish our dreams. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ile maono, umewahi kuwa na maono, when I grow up ninaweza tamani kufanya hii. So umekuja Nairobi na hiyo morali, unataka ufanye hii, ufanye hii, ufanye hii, but things have not been working mpaka ukaona it is too late. Nimekuja kukwambia it is never too late until you say it is late.
Amen. Hallelujah.
Unajua it is never too late. Ni wewe mwenyewe unaweza jifungia useme nimezeeka.
Ndio.
Nimezeeka sasa hapa nimezeeka. Haleluya.
Amen.
Na watu umesema hivyo, hata mtu mwingine akikwambia hujazeeka. Haleluya. Si maneno ni yako,
Amen.
Ndio.
uamuzi ni wako, maisha ni yako. Where do you want to go? Haleluya. As long as uko na will, inaitwa willpower, utafika.
Amen.
Kama ulikuwa na maono ya kuwa accountant, let's say for example, na pesa zikakosa, ulimaliza form 4 na hujaisoma tena, you can still go back to school.
Amen.
Unajua kuna watu wamesoma after walilea watoto wakaeka watoto kando, walirudi shule na wakasoma na wamegraduate na ni ma lawyers, ni ma professionals.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
So stop limiting yourself. You are limiting yourself too much. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unaona mahali umejilimit ama unasema tu amen?
Tushaona.
So unapata tumejiwekea limits, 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 alafu hata Mungu anashindwa kuoperate because God cannot operate beyond what you see. Kama unaona uwezi, atakusukuma aje? Anataka that willingness in your spirit to go. Hallelujah.
Amen.
Hata kama Mungu angetaka nikuje hapa na sitaki kukuja, angenibeba. Let's be real. Kwani Mungu atakubeba?
Hapana.
Kitu atafanya, atatafuta replacement. Si ni ukweli?
Oh, yes. Aha.
Ndio.
Since hutaki kwenda na ninakusukuma enda na utaki, wacha nitafute mwenye nitatuma, eh?
Aende.
Aende.
Atatafuta replacement, but haezi kubeba akutoe penye huko akupeleke penye anataka. Kama Mungu hawezi, mwanadamu ndiye atakutoa penye umekwama?
Hapana.
Hapana.
Tuseme uko kwa madeni, madeni ni mingi, ni wewe ndio utajua tufanye nini, si ndio?
Ndio.
Ama nikifaulu nipate hii, nianze kulipa, nianze kufanya. Unaona, ni wewe mwenyewe utajiambia, ni wewe mwenyewe utajibudget. Unaona?
Yes.
Unataka kurudi shule, unataka tuseme for example, uliwahi tamani kushona. Tunakumbuka wale wasichana wenye walikuwa wanapelekwa cherehani. Alafu ukaenda cherehani na ukapata bwana na ukaolewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ama ukapelekwa college na ukaacha vitu huko na ukaolewa na huko. Sasa Bwana hajawahi kurudisha shule. Haleluya.
Amen.
Amen.
So ukikaa chini ndio huwezi isema, lakini ndani ya roho unasema ningesoma singekuwa hivi, si ndio?
Ndio.
Nimekuja kukuambia rudi usome.
Amen.
Aha.
You can still go back to school.
Amen.
It is never too late.
Yes.
Amen.
Kama ni college, enda college.
Ndio.
Aha.
Kama ni cherehani, enda cherehani.
Ndio.
Hata kama ni hiyo kushuka, enda ushuke. Just wake up.
Yes.
Just wake up that you yenye imekufa ndani, umeinamisha, umeilalisha for so long, you are living a life that is not you. Imefanya mpaka unaishi maisha yenye si wewe, hata wewe unajua wewe si wewe huyo.
Amen.
Because there is another you that ilifinyiliwa na ikanyamaza. But deep inside, wakati umekaa peke yako unatamani ningepata chance ningefanya hiki. Si ndio? So what you do wakati una feel umefika hiyo level whereby unatamani ufanye that something, unaanza step number 1, enda uchukue notebook, enda uanze kuandika. Sema nikipata pesa, maybe unaweza kuwa ina financial fix, si ndio? But kile nataka nikwambie, hata kama uko ina financial fix, imaanishi utabaki hapo forever. It is just a season in life. Hallelujah.
Yes.
Amen.
Na wakati itaisha, pesa ikiingia, inafaa ukuwe ulikuwa na mpango. Juu pesa ikiingia kama huna mpango, still utamiss. So andika list, ujiambie nikipata pesa narudi shule, naenda kusomea hii, nisomee hii, somee hii mpaka nita graduate, nikuwe like hiyo yenye unataka kusema hiyo, si ndio?
Amen.
Na kama we ni mtumishi wa Mungu, jiambie ndiyo hii level yenye niko si ile level Unajua kuna zile maono Mungu anaonyeshanga mtu akikuita. Si unazielewa, Apostle? Ile maono yenye anakuonyesha tu ukifanya mkono hua, kila mtu huu. Haleluya. Na si kujifanya, ina flow naturally. Unahubiri tu watu wako huko wanapona. Unaona? But ukiangalia penye niko hiyo level bado haiko, si ndio? So inafaa nijiulize, what should I do? Nifanye nini kama mtumishi wa Mungu? Nipate more time to spend in the presence of God. Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu hizi vitu kama unataka the original one, utaipata tu kwa magoti. Hallelujah.
Amen.
If unataka the original power of God, utaipata huko nje, like unashinda kila conference umeenda, ni wewe utaamua kukaa chini utafute Mungu personally, unaona? Na number 2, utawork on your character. Unaweza kuwa na healing power, watu wanakuja wote wanapona, lakini wakishatoka uko na hasira unalipukia wote wanaenda. Hallelujah.
Amen.
Healing iko lakini huwezi weka washirika, so watatokanga kwa makanisa ingine wanakuja unawaponyesha wanarudi kwao. Una Hallelujah. So hata sisi kama watumishi wa Mungu we need to work on ourselves, to work on our character. Maana unaweza kuwa uko tuseme na hiyo healing power iko mingi, deliverance iko juu, lakini flesh iko juu, ama tuseme lust. Shetani akiamua tu kukuletea dada mmoja tu amebeba maroho 10, umeisha. Hallelujah.
Amen.
Lust inakumaliza. So what you need to do, as much as we need the power of God, work on yourself, character. Hallelujah. Character ndio ita sustain the vessel. Ile wanaita nini? Ile chombo, si ndio? Si chombo imepakwa mafuta, iko anointed, but character ndio itaisustain. Kama huna character utaenda mbali. We kwa kingdom ya shetani si kitu ngumu. Wanaangalia tu weakness iko wapi. Kama ni pesa unaletewa 10 billions. Unahama church kidogo, naambia pastor assistant unaweza fanya ukihudumu, ninarudi. Hallelujah.
Amen.
Sisi ni pesa imekuja mingi na wewe ulikuwa unaomba pesa na shetani akaleta pesa. Hallelujah.
Amen.
So ni sisi wenyewe tufanye nini? Personal evaluation. Number one, personal what?
Evaluation.
For you to grow up, lazima utakubali ya kwamba niko na shida mahali. Si ndio? Umaiona mtu anaenda hosi na hana ugonjwa? Hata kama hana ugonjwa, huwa anaenda kusema wacha wanipime, kuna vile nasikia. Si ndio?
Ndio.
Nenda check up. Lakini tu mtu mzima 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 hutampata hosi, si ni ukweli? So number one, you start by evaluating yourself. Jichunguze, ni shida yangu iko wapi? Alafu kuwe honest na we mwenyewe. So hii nataka time yenye uko peke yako. Huwezi fanya evaluations kama hizo ukiwa mnaongea. Acha watu walale, ukae peke yako ndio uwaze vizuri. Uone shida yangu inakuanga nini. Haleluya.
Amen.
Na sometimes si hata shida ati ni shida yangu. Sometimes ni tu unataka kujidevelop, kujiupgrade. Unaona? So if you want to upgrade yourself, unajiuliza nifanye nini? Unaona? Tumesema for example ukitaka kukua lawyer na ulifika form 4 na mambo hii kuweza, still unaweza enda shule. So unaona hiyo ni kujituma sasa.
Ndio.
Ni sacrifice. Juu tuseme uko na watoto, uko na family, unafanya kazi na bado unaenda shule part time. So unaona kuna sacrifice. Na pia utabidi umekata budget ya nyumba juu pesa ingine ilipe wapi? Ilipe shule. Lakini kama hiyo sacrifice utaiweka vizuri, it is just a matter of time tutakuita lawyer.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It is just a matter of time utakuwa accountant. Na utakuwa unafanya kazi hapa sasa Kaloleni, utatafuta zile kubwa kubwa, si ndio?
Yes.
Hautakuwa mtu wa chini, utasonga juu. Ile difference between where you are today and where you need to be tomorrow, hapa katikati ni process ya we mwenyewe kuwork on yourself. Hallelujah.
Amen.
Inabidi tu uamue. Saa imeenda hivyo. Inabidi tu uamue kufanya nini? Kuwork on yourself, kuchange your character, kuchange your behaviors, kukata costs. Sometimes tuseme you need to save ndio uende hiyo shule. Itabidi umekata costs. Hautaharibu pesa hivyo. Ndio actualize the plan you want. Hiyo dream yenye unataka, si ndio?
Ndio.
Kama ni sisi the men and women of God, itabidi tumeachana na urafiki mwingine, tukae in the closet, tutafute Mungu. Unaona? Juu tukitembea all over Nairobi ni anointing gani tutabeba? Tutaipata. But tukiamua kukaa chini, tutafute uso wa Bwana, we will carry something. Hallelujah.
Amen.
Na utasikia India inatumana. Hata hutawatafuta. Watakutafuta wenyewe. We want that man of God from Kenya. Hallelujah.
Amen.
It is time Kenya inataka kuanza kutuma watu. Tusiachwe nyuma. It is time. So unajua revival inaanzia Kenya. Kama we ni mwimbaji, anza kujiseason saa hii. Usiimbe tu hii kuimba ya Kaloleni. Angalia wale watu wengine wanaimbaje, angalia kina Nathaniel Bassey, how they present themselves, how they sing. Anza kutune voice. Hallelujah. Anza kujitune na isikuwe tu voice. Voice ni mzuri, but it needs the presence of God inside. Whereby ukiimba wimbo ina touch millions. Hallelujah.
Amen.
Utasikia ukitafutwa ule mwimbaji kutoka Kenya. Because time ya Kenya inafika, revival inafika. Na ikikuja itatupata si tukiwa wapi? Ama unataka tuanze kusema unaona huyo tulikuanga na yeye huko kwa hiyo kanisa huko. Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, unaona mandege tu anaendanga anaendanga na wewe ulibaki grounded. Sema huyo si mimi.
Huyo si mimi.
Ah, huyo si mimi.
Huyo si mimi.
Nimeamua kubadilika positively. Unaona? Nataka kujijenga positively hata kama ni kwa family. Sema kwa hii familia yetu mimi ndio nitakuwa different. Hata kama si wewe una huduma, but financially mimi ndio nitasupport hii family.
Amen.
Sitabaki hivi maskini. What can I do? Unaona vile unajiuliza, what can I do? Nianzishe biashara gani ama nisomee nini ndio i upgrade my finances? Hallelujah.
Amen.
Juu ukienda kwa boss umwambie nataka salary, kupandishie mshahara, atakuuliza ni nini ingine unaweka kwa meza, si ndio? What else can you do? Kampuni yetu itafaidika nini kutoka kwako in case tumekuongeza mshahara? Wanakuacha hapo, wanaenda kutafuta mtu huko nje, wana advertise vacant ya kitu fulani. Tuseme uko kwa ofisi, we ni maybe ni something there, angalia zile vyeo za juu yenye unaweza tamani, enda usome. Unasoma tu polepole, unasoma polepole. By the time wanatafuta manager mwingine, una hiyo skills, you can manage the company. Na since you have been there, watakuchukua we kuliko mtu wa nje.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na hata kama umeandikwa kazi, tafuta biashara somewhere, do something else. What if ukifutwa leo? Sisemi unafutwa. Bwana asifiwe.
Amen.
But ukifutwa leo utaenda wapi? Hallelujah.
Amen.
Si ukuwe na ka side hustle somewhere yenye in case umefutwa unaweza kaa hapo ukijipanga kwanza, si ndio?
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Ama mmechoka?
Bado.
Wacha nimalizie ya mwisho. Mi nataka ikuingie ya kwamba hata kama ni anniversary, mimi na celebrate nini in my life? How far have I grown? Hii Nairobi nilikuja lini? Those are genuine questions, si kwa ubaya, but jiulize tu, hii Nairobi nilikuja nini? Na so far what do I have? Nikihama leo, nahama Nairobi, nahama na nini? Naenda na nini? Unaona, wakati unarudi kwa hiyo self realization, huta waste pesa. You will not waste your money because you know you don't have time. Hallelujah.
Amen.
And you will know that nime waste pesa kusaidia kila saa, mshahara ikifika ni masimu masimu masimu, ikifika tarehe 10 zinaisha, pesa imeisha, tungoje tena mwisho wa mwezi. Hallelujah.
Amen.
This time round uende uweke budget. Unajua tuhubiri, hatuambii Wakristo waweke budget. Enda uweke budget. Unasema hii ni ya kusave. Una save hii na lengo ya kufanyia something. Hii ni ya kusaidia. Kama unasaidia eka 10%, like hii 10% naweza saidia mtu nayo. Hallelujah.
Amen.
Family members ukiwa kwa kazi wanazoea sana kufanya nini? Kuitisha pesa. Nikopeshe nifanye nini? Nitarudisha. Na ni ukweli atarudisha. So kile utamwambia anataka 2K, mwambie mimi sina 2K. Wacha nikupee tu 500 utafutie kwingi. Hizo zingine tafutie kwingine. 500 nimekupea bure. Si deni. Haleluya.
Amen.
So unaona unajitoa kwa ile mambo ya hata nani alinikopa kanikopa kanikopa. Haleluya.
Amen.
Na usipowasaidia watasema siku hizi uliringa sana juu ulipata pesa. So enda uweke budget.
Hii ndio naweza saidia familia yangu this much, ili na mimi nijijenge this much, nisibaki hivi, kwa sababu maisha uijuangi. Haleluya.
Amen.
Tusiseme tu haleluya, alafu wakati kila kitu kwa tunashindwa. Kwanza family member atakuuliza, "Hukuwahi save? Na hii miaka yote umefanya Nairobi hujawahi save? Unanga? Yaani unanga savings?" Haleluya.
Amen.
Sikwambii tu, nakwambia out of experience now. Hmm? Hujai save? Hukuwahi? Mpaka uko like wewe ndio unaniuliza sikuwahi save na wewe ndio umekuwa kila siku, kila siku. How come unaniambia sijawahi save? Bwana asifiwe.
Amen.
So tuanze kufanya nini? Anza kupanga maisha yako. Hakuna mtu atakupangia maisha yako. Na siku utahama Nairobi ukirudi ushago, huna kitu, atakuuliza, "Hii miaka 30 uliishi Nairobi, hata sisi wa huku ushago tumekushinda." Ni ukweli ama ni uongo?
Kweli.
Nairobi ulifanya nini? Si shamba ulinunua, si nyumba ulijenga. Ona vile unaka. Kazi yenu ni kula mandazi na mkate na Blue Band Nairobi. Ni ukweli ama ni uongo?
Kweli.
So it is time hatutashinda tu haleluya haleluya. We need to sit and talk real matters and real issues. Hallelujah.
Amen.
To make our lives better. To make our lives progressive. Kwa sababu Mungu mwenyewe anataka kuona tukiendelea. Biblia inasema the path of a righteous man is like a shining light that grows brighter and brighter and brighter till the perfect day. Ukiona saa 10 ya usiku, si unaona kunakaa kupambazuka? Ikifika saa 11, si unaona kunaendelea? 6 inaendelea, ikifika saa 1 ni asubuhi. Ikifika saa 8 si ni mchana kabisa? Sasa hata hakuna kuogopa ati mtu anaweza kuwa amejificha hapo utaenda. That is how our life need to be. Ina grow brighter and brighter and brighter till the perfect day. Hallelujah.
Amen.
Simameni kwa miguu yenu. Nataka tu uambie Mungu, nipatie neema ya kujibadilisha. Mimi mwenyewe nijibadilishe. I want to change. I want to become a better me. Sitaki kubaki hivi. I must change. Hallelujah. Kama ni mahubiri ni change. Kama ni nini ni change. Kama ni mwimbaji nataka niimbe nyimbo inaguza mtu. Hallelujah. Si tu talent, but the presence of God is in it. Hallelujah. Na ni kama niko kazi, kazi yangu ikuwe excellence whereby somebody else, tuseme we ni fundi, wacha watu watoke huko huko mbali wanakuja hapa kutafuta wewe. Kwa sababu wanajua kazi yako ni kazi nzuri. Haleluya.
Amen.
Sio fundi fake. Unashinda umebadilisha vitu za watu, nani atarudi kwako kesho? Haleluya.
Amen.
But umetumwa we ni mechanic, badala ya uweke right nini spare parts unaweka zile fake. Mtu anaendesha gari kidogo inaharibika, atarudi kwako? Kazi mbaya. Haleluya.
Amen.
We ni mtu wa salon, si ushuke vizuri watu wenye wako na huko waitane, si ndio? And let us upgrade ourselves in what we are doing. Upgrade. Enda mbele za Mungu dakika moja. Sijui mbona umenyamaza, fungua mdomo yako. Mwambie, nipatie neema, maana mimi nataka kubadilika. Nipatie neema ya kubadilika Bwana. Natamani kuanza upya. Labda unataka kuanza upya. Mwambie, nipe neema ya kuanza upya. Nimepoteza muda. Nime waste time kuimpress watu. But I want to start afresh. Nataka kujituma, nataka kujiweka, nataka kuenda mbele. Mwambie tu Bwana, ongea na yeye. I want to grow. Nimekuwa mtoto for so long, nimekunywa maziwa for so long. I want to stand for myself. I want to grow. Nataka nisonge mbele, nataka niendelee, sitabaki hivi, siwezi maliza maisha yangu nikiwa hivi. I want my life to grow. I want to go to the next level. Siwezi baki hivi because this version of me is not what people are looking for. Hii version yenye niko nayo si yenye Mungu anatumana. Mungu anatumana for the other version and I want to contend for that version. Oh God, give me that grace. The grace to do what I should do. The grace to do what I should do. In the name of Jesus.
Ole moso parande le mazoke balaso peranda. Malatosia parato limazika paranda la mosia. Rako perato limazike pelata paranto limazike porata bahaya. Lana soperato lipazike poraka bahande. Mala soperato lipakanda la mazite le porako pelato skaparanda la bahaya. Mala sore malano mesita limahaya. Lord, help us in the name of Jesus. Give us the grace to become better husbands and better wives and better children in our homes. Give us that grace, oh Lord, in the name of Jesus. Give us that grace, O King of Glory, in the name of Jesus, to become a better version of me in the name of Jesus. I cannot end like this. Ambia Mungu, siwezi baki hivi na sitamaliza maisha yangu nikiwa hivi. I want to move forward. Nataka kusonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. I want to move forward. I want to move forward in the name of Jesus. Soperato lipakanda la moso paranda la bahaya. Sopelato peranda la mazike poranda la mahaya. Malatosia parato limazike porata pakanda la mahaya. Lord, I desire to move forward. Nipatie hiyo neema nijisukume. Nipatie neema ya kufunga na kuomba. Nipatie neema ya kuamuka usiku. Nipatie neema ya kusoma neno. Bwana, nipatie neema hata ya kuweza kusave. Sijakuwa na saving yoyote. Sina hata bank account. But I want to start saving. I want to live right. I want to save for my children. Watoto wangu hawataanza maisha vile nilianza. Lazima niwawache na kitu. I want to start afresh in the name of Jesus. Lesoperato limazaka parata pakanda la bahaya. In the name of Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Labda unaona ni muda umeenda. Mungu aliambia Musa, mumezunguka hii mlima vya kutosha. Pitia hii barabara. Hallelujah. Usione muda imeenda. There is still hope. Ilikuwa after 40 years in the wilderness. But walianza upya. Kuna ile Naomi alienda kwa ile the Midian land, kwa Midianites na bwana yake na watoto. Alirudi hana bwana na hana watoto. Akasema hata msiniite Naomi tena kwa sababu ya uchungu aliyokuwa amepitia. Lakini maisha ilianza upya kupitia Ruth. Naomi amekuwa ndio grandmother wa Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo it is never too late.
Amen.
Nataka ujiambie ya kwamba nitasonga mbele. I am moving forward. Siwezi kwama hivi na sitabaki hivi, lazima nitasonga mbele. It is never too late for me. Declare over your life in the name of Jesus. This is not too late. Kama ni shule, narudi shule kwa wale wanasoma. Na kama ni college, naenda college in the name of Jesus. I will not waste my life. I refuse to waste myself in the name of Jesus. I must move forward. Something must change in my life. Nimekataa, siwezi baki hivyo na sitaendelea hivi. I will take the necessary steps to move forward. I must move forward in the name of Jesus. Jitangazie, hata kama nimezunguka Nairobi 40 years, hii mwaka wa 2026 something new must come up. Lazima kitu itatokezea ndani mwangu, sitabaki vile nimekuwa. Something, something, something must come out from me in the name of Jesus. I refuse to remain the same. I cannot remain a baby. I want to grow. I want to grow to become who God wants me to become. That woman of God that God wants me to become. That man of God that God wants me to become. Ule mwimbaji ambao Mungu anataka nikuwe. I am striving to it in the name of Jesus. I am moving forward to it. Ile masomo niliachilia ninarudi kusoma tena. Ile ndoa nilikuwa ninakata tamaa, I will work on my marriage. I will work on my marriage again to become a better wife, to become a better husband in the name of Jesus. I will become a better mother and a better father for my children. Sitabaki hivi, lazima nikuwe baba mzuri, mfano mzuri kwa watoto wangu. Lazima nikuwe mama Lazima nisonge mbele. I refuse to be grounded. I refuse to remain where I am. I refuse, I refuse, I refuse. Jiambie, I refuse. I refuse to remain here. I refuse to remain here. Nimekataa, sitabaki hivi. Lazima kubadilike. Maana ni mimi ndio nitabadilisha maisha yangu. Nimeamua nitabadilika. I refuse to remain like this. No! I cannot remain like this. I cannot remain like this. My life cannot remain like this. There has to be a change. There has to be a way out. There has to be something. Yeso pera kopela toli mazika. Malatosia parato lipakanda la poroto lipakanda. Leketosia parato lipakanda la poroto lipakanda. Sitabaki nimeomba. Mimi si wa kuombaomba. Lazima maisha yangu itabadilika. Nitakopesha kwa mataifa kwa jina la Yesu Kristo. Arakosopela parato lipazike pelata la bahaya. Sopelite porata pakanda la masoko pere. Niketosia parato pelako perata la bahaya. Maletoria pakata la boso. Zopolete porata pakata. Hii ni maisha yako. Jitabirie we mwenyewe, maana ni wewe unaweza badilisha tu maisha yako. Ni wewe tu unaweza amua kusonga mbele. Ni wewe tu unaweza amua to bring that change you have always wanted for. Sopela kopela toza para. Palitose pelako peranda mahaya. Malitoria mazeke tele pelaso peria. Litose parato ni mazika parata la pakanda la masita la bahaya. Leme sopelanda masita la poroto la bahaya. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In Jesus' name. Amen. Hallelujah. Amen. Nataka uinue mikono yako juu, tuunganishe imani yako na yangu kwa pamoja, ya kwamba lazima kukuwe na mwanzo mpya kwa maisha yangu. Lazima kukuwe na mwanzo mpya, na hii mwanzo mpya inaanza na mimi mwenyewe, na hii mwanzo mpya ni mimi ndio ninaanzisha, na sitangoja kuona approvals kutoka kwa watu waseme hapana, huwezi. Hatuendi kuulizia mnaona naweza weza biashara. We are not going for that. Tumetafuta watu vya kutosha. Ni mimi kujiamini ninaweza mambo yote katika Kristo anitiaye nguvu. Ni mimi kujiamini kama Mungu yuko pamoja nami nitaweza. Ni mimi kujiamini ya kwamba I can do it.
Oh yes.
I can do it.
In the mighty name of Jesus.
Father, in the name of Jesus, we join our faith together as we come unto you, as we pray, oh Lord, that let today, the 8th of March, be a turning point in our lives.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. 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 In the mighty name of Jesus.
That our lives will never remain the same.
In the mighty name of Jesus.
Lord, in the name of Jesus, you will help us in our finances.
Oh Lord. In the mighty name of Jesus.
Hatutatumia pesa kiujinga tu, bali tutakuwa na budgets.
Ndiyo Bwana.
And we will start budgeting.
Katika jina la Yesu. Yes.
We will put something aside.
Yes.
We will save for our children. We will save for our families.
Yes. Yes.
We decree and declare that from today, poverty is not our portion.
Yes. Oh yes. In the mighty name of Jesus.
Na tunakataa kuwa wapumbavu kwa upande wa pesa katika jina la Yesu.
Ndiyo. Kwa jina la Yesu. Oh yes, Lord.
Tunatangaza kuanzia leo tutakuwa mama wazuri, good mothers to our children.
Ndiyo. Ndiyo. In the mighty name of Jesus.
Tunakataa kuwa mfano mbaya.
Oh yes.
Kuanzia leo tutabadilika, tutakuwa wamama wa heshima, wamama wa maono, wamama wa kusonga mbele kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana. Oh yes.
Tunatangaza kuanzia leo tutakuwa good fathers and good husbands to our children and our families.
Ndiyo. Yes. Yes. Yes.
Hatutakuwa vikwazo kwa wake wetu, hatutakuwa vikwazo kwa watoto wetu.
Yes. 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 Ndiyo.
Kuanzia leo tutakuwa baba mzuri, tutakuwa mfano mzuri kwa watoto wetu katika jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Oh yes, Lord.
Tunakataa ulegevu, tunakataa ulegevu, ulegevu wa kiroho, hata ulegevu wa kimwili.
Ndiyo Bwana. Kwa jina la Yesu. Ndiyo. Tunakataa.
Tunakataa spiritual laziness, spiritual laziness, physical laziness.
In the mighty name of Jesus. Yes. Yes.
We reject you in the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus. Yes.
Tunatangaza kuanzia leo kila maono iliyokuwa imezikwa, iliyokuwa inakufa, ipokee uhai tena, iamuke tena, ianze upya tena, isimame tena kwa jina la Yesu.
Oh yes. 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 Ndiyo. Kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Oh yes, Lord.
Kila maono ilifungwa tunaifungua.
Oh yes.
Kwa jina la Yesu.
Kila ndoto ilizimika, tunaiamsha tena.
Yes. In the mighty name of Jesus.
Kila matarajio iliyopotea tunairejesha tena kwa jina la Yesu.
Ndio. Kwa jina la Yesu. Oh yes, Lord.
Tunatangaza amani mioyoni mwetu, ushindi mioyoni mwetu, ushindi kwa familia zetu, ushindi kwa ndoa zetu, kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. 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 Kwa jina la Yesu.
Katika hiyo hali nataka shika mjirani wako mkono, tuunganike kwa pamoja tuombe kwa sababu ya unity, umoja kama Wakristo.
Yes, Lord. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Oh yes, Lord.
Nataka tuunganishe imani pamoja vile tumeshikana mikono pamoja kwa imani.
Yes, Jesus.
We declare unity in this church in the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
We declare oneness.
In the mighty name of Jesus.
We declare oneness in this church.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hata kwa kanisa ambayo imeakilishwa mahali hapa, tunatangaza umoja, tunatangaza unity kwa jina la Yesu.
Ndiyo Bwana. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Oh yes.
We take authority against every spirit of division.
In the mighty name of Jesus. Oh Lord.
Kila roho ya migawanyiko kwa makanisa zetu tunaishinda damu ya Yesu.
Ndio. Ndio. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Tunaipinga roho ya kutoaminiana, roho ya kuzozana.
Kwa damu ya Yesu. Yes. Ndio.
Rikasole masopela ratose pelato limasaya.
In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
We bind you in the name of Jesus.
Mighty name of Jesus.
We cast you out in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.
Tunatangaza upendo katika kanisa hili na hata makanisa imeakilishwa.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana.
We declare love.
Yes.
We declare unity.
Yes.
We declare oneness in the name of Jesus.
Yes. Amen.
Father, we thank you and we bless you.
We thank you, Lord.
Father, we give you all the praise.
Asante Yesu.
We thank you and we bless you because you are God.
Asante Bwana. Oh yes.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Nataka tukaribisha apostle hapa na mama because ndo visioneer. So nataka unyoshe mkono wako kwao and speak a word over their lives. Karibuni tafadhali, ya kwamba Mungu awapatie neema ya the next level, wakaweze kusonga mbele, wakaweze kukua ile wanataka kukua kwa jina la Yesu Kristo. Mungu awapatie ile neema. You need that grace.
Oh, yes. In the mighty name of Jesus.
Hallelujah. Nyosha mikono yao juu yao.
Oh yes.
Tuwanyoshee mikono, tuseme neno, tuzungumze neno ya kwamba Baba ukawatie nguvu hata vile wameitika mwito huu.
Bwana. Oh, Jesus. Yes, Lord. Ndio Bwana.
Bwana wawezeshe, Baba washindanie, Baba wapiganie, enda mbele zao Jehova, tengeneza njia mahali hakuna njia, washindanie Bwana, watetee Bwana, waonekanie Bwana.
Wawezeshe Yesu. Wawezeshe Bwana. Wapiganie Yesu. Oh, Jesus. Oh, Lord. Ndio Bwana. Washindanie Yesu. Ndio Yesu. Ndio Bwana Bwana.
Tunainua hii familia mikononi mwako, maana hii ndio madhabahu, maana hii ndio huduma.
Yes, Lord. Ndio. Ndio Yesu.
Rakopelaso
Yes, King of glory.
rakose
In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Master. Thank you, King of glory.
Pelato
Ni wewe Bwana. Hallelujah, hallelujah.
Tunainuka kinyume na kila pingamizi, kila kizuizi, kwazo ambazo zinapigana na next level, tunazishinda kwa We overcome them by the power in the blood Tunatangaza wakasonge level ingine, wakapande viwango vingine, wakaingie kiwango kingine katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. Katika jina la Yesu. Ndio Ndio Yesu. Ndio Yesu. Jina la Yesu. Blood of Jesus. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Katika jina la Yesu.
We cover them with the blood of Jesus.
The blood of Jesus.
We surround them with the wall of fire.
Oh yes, Lord.
We declare the peace of God over their lives.
Ndio Bwana.
We declare the joy of the Lord in their lives.
Yes, Jesus.
Lord, even as they carry this vision.
Yes.
Bwana, hata wanapoendelea na maono haya, neema mpya, neema mpya, achilia juu ya maisha yao.
Ndio Bwana. Yes. Yes. We declare, Lord.
Neema mpya, release new grace over their lives.
We declare, Lord. Yes, Yes.
In the name of Jesus.
Oh yes, Lord.
Naomba watoto hao wawajoin. Haleluya, watoto kujeni. Nani Francisca nisaidie walete hao watoto kama wako karibu, nisaidie changamka. Haleluya. Hii family isiposimama hakuna Mount Zion. Ni ukweli ama ni ukweli ni uongo?
Kweli.
Isiposimama hakuna Mount Zion. We utahama tu utaenda church nyingine. Si ni ukweli? So nataka tuwanyoshe mkono. This is the family ambayo imesimamisha maono haya. Mungu awasaidie, awapatie neema, si ndio?
Yes.
Wanapoanza mwaka ingine tena katika huduma hii, tunatangaza neema.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunatangaza kibali. Nyosha mikono yako juu yao.
Ndio Bwana. Yes.
Kama apostle amekuwa wa baraka kwako, kama amekuombea, amekushika mkono mahali, saa hii ndio saa ya wewe kuongea kwa maisha yake.
Ndio. Yes. Yes.
Sio kusema ati nakupendanga apostle. Haleluya.
Amen.
It is good, but this is the time to speak into his life. Maana anahitaji maombi yako, anahitaji maombi yako.
Ndio.
Nena na Bwana kwa sababu yake katika jina la Yesu Kristo.
Oh, yes, Lord.
Father, we thank you and we bless you for this family.
Oh, yes, Jesus.
We thank you for this family, oh God.
Oh, Lord.
We commit this family before you.
In the mighty name of Jesus.
Tunaikabidhi mikononi mwako.
Kwa jina la Yesu.
Tunawafunika kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Tunawafunika watoto wao kwa damu ya Tunatangaza ulinzi wako juu ya maisha yao katika mwaka huu wa 2026.
Kwa damu ya Yesu. Yes, Lord. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
We dedicate them before you as we pray, oh God, that you will go before them.
In the mighty name of Jesus. Yes, Lord. Ndio Yesu.
Ukaende mbele yao, ukawashike mkono, ukawawezeshe, ukawatetee, ukawapiganie katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Oh. Jesus. In the mighty name of Jesus.
Tunasimama kinyume na kila miinuko ya ibilisi, kila mipango na njama na hila ya mwovu kinyume na familia hii katika huu mwaka wa 2026.
Ndio Bwana. Yes. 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 Yes.
We render you powerless.
In the mighty name of Jesus.
We render you impotent by the power in the blood of Jesus.
Yes. Yes. Jesus.
Kalasopela kopela tosepela manasopela tolipalanda la masita la kopela tositinimaya lekopela sopela paratoskepela masopela
Mighty name of Jesus. Kwa damu yako Yesu. Take over, Lord. Take over, Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunafunika kwa damu ya Yesu.
Tunatangaza amani kwa hiyo nyumba, tunatangaza ushindi, tunatangaza baraka, tunatangaza kuelewana, tunatangaza umoja, tunatangaza unity in the name of Jesus.
Yes. In the mighty name of Yes. Ndio Bwana. Ndio Jehova. Ndio Yesu. Yes. In the mighty name of Jesus.
Father, we pray in the name of Jesus that you will meet them at their point of need.
Oh Lord. Oh yes, Lord.
Maana wewe unajua mioyo zao, unajua haja ya mioyo yao.
Ndio Bwana. Yes, Lord.
Nasi tunaunganika kama kanisa, tukishikana imani pamoja na wao ya kwamba Bwana, kwa jina la Yesu, kutana na haja ya mioyo yao, kutana na haja ya moyo wao, nena na wao Bwana, washike mkono Bwana, watangulie Bwana, kwa jina la Yesu.
Ndio Yesu. Ndio Baba. Hey. Kutana na Yesu. Ndio Bwana. In the mighty name of Kwa jina la Yesu.
Tunatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba hakuna silaha iliyoundwa kinyume na maisha yao itakayofaulu, na kila ulimi ambao umeinuka kinyume na hii familia tunaihukumu, tunaihukumu, tunaihukumu kwa jina la Yesu.
Ndio Bwana. Yes. Ndio. Yes. Ndio Bwana. Yes. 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 Ndio Bwana. Ndio Yesu. Kwa jina la Yesu.
By the voice of the blood of Jesus, I silence every contrary voice that is speaking over this family.
Oh yes. In the mighty name of Jesus. Yes.
Any demonic voice, any voice of wicked men and women, any voice, any deathly speaking against this family, I condemn you right now.
Yes. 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 In the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus.
Yes.
I condemn you now.
In the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus. Nafunika jamii hii kwa damu ya I surround them with a wall of fire.
Yes, kwa damu ya Yesu. Oh yes.
Lord, we pray for this young girl.
Yes, Lord.
In the name of Jesus Tunatangaza kwa sababu ya mtoto mdogo.
In the mighty name of Jesus. Ndio Bwana.
Kila pando la kuzimu kinyume na maisha yake ambaye inangojea kuinuka kwa wakati unaofaa.
Yes. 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 Yes.
Mchana wa leo kama kanisa tunaing'oa, tunaing'oa,
Yes. Ndio. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tunatangaza
Kwa jina la Yesu.
kila pando la kuzimu limepandwa ndani yako ndani.
Ndio Bwana. Yes.
Kama kanisa tunaungana, tunang'oa, tunaing'oa.
Ndio. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Yes.
I abort you now.
Yes.
I intercept it now. By the power of the blood of Jesus. You are free in the name of Jesus.
In the mighty
In the name of
name of Jesus.
Jesus. You are free in the name of Jesus. Na kufungua kwa damu ya Yesu. Na kuweka huru kwa damu ya Yesu. Navunja hiyo nira kwa damu ya Yesu.
Yes. Kwa damu ya Yesu.
Navunja hiyo nira kwa damu ya Yesu.
Yes.
Navunja hiyo nira kwa damu na kuweka in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Father, we thank you and we bless you.
Thank you, Lord.
Naombea congregation yote.
Thank you, Jesus.
Kila mmoja na tarajio yake.
Thank you, Lord.
In Jesus' name.
In the mighty name of Jesus.
Haleluya, weka makofi, pigia Bwana makofi. Haleluya, tunaweza rudi chini, tunaweza rudi tukae chini. Tujiandae kwa sababu ya matoleo sasa imeenda. Wale wa kutoa nini tithe. Immaculate, tuko wapi? Unisaidie hapa. Kama unahitaji fungu la kumi, tafadhali tusipoteze muda. Haleluya.
Amen.
Na wewe mwenye mwingine tafuta sadaka yako, na tusipoteze muda, tafuta sadaka yako. Tumtolee Bwana. Tunasema hii ni sadaka yangu ya mwanzo mpya, lazima ni maisha yangu ibadilike, si ndio? I need to take another step. Jisukume, jiambie unaweza. Haleluya. Jiambie Mary, unajua unaweza. It is time you talk to yourself. Inaitwanga self talk. Eh? Unajiambia you can do it. You can do it. Haleluya.
Amen.
Kama unatoa nini tithe yako, kuja mbele tuombe na wewe. Haleluya. Ama mnatuma na simu, hata kama umetuma na simu, si ukuje tu mbele tukubless. Haleluya, nangojea, nangojea. Ama tusonge mbele kwa sadaka kama tuna tithers in the house today. Sawa, wacha tuombee dhabihu sadaka zetu. Bwana tubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante. Tazama, tunatoa matoleo yetu, tunaomba ukaikubali na ukaibariki. Kubali dhabihu na kubali na mwenye anayetoa. Naomba ukazidishie kila mmoja wetu, na hata yule hana, Bwana, tunaamini ya kwamba unaenda ku make a way for them that next time they'll have something to give in your house, O God. Father, for the glory and honor of your holy name. Ninatangaza kila mmoja wetu amebarikiwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. So, si tunatoa sadaka, si ndio? Ni wimbo inaimbwa ama kunaendanga aje? O kikapu. Karibuni. Nauliza aje? Sadaka ikimalizwa tunafanya nini next?
Ikimalizwa, labda programu ya leo ni different, labda uulize baba.
Ali, tunafika hapa alafu ndio tuanze program. Watu wana take break kidogo.
Wewe Mwokozi,
Mfalme mkuu
nani
Nani kama wewe? Nani kama wewe? Yesu Mwokozi,
Mfalme mkuu takatifu.
Amen. Haleluya.
Amen.
Nataka kufikisha ibada ya leo hapa kwa sababu najua kuna programu nyingine, si ndio? So nataka utatake a break of maybe 10 to 15 minutes alafu turudi tena. Sasa tu celebrate, si ndio? Najua sisi wengi tulikuwa tumengoja hii, but naamini hii nayo pia imekuwa ya baraka kwako. Haleluya.
Amen.
Tusimame tuseme may the grace.
May the grace of our Lord Jesus Christ
and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now
and forevermore. Amen.
Surely God's goodness and mercy shall follow me all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Hallelujah. Salimia mtu. Salimia mtu, mwambie uko na 10 minutes, 10 to 15 minutes, ujipange, upumue, alafu turudi tena. Amen. Bwana wabariki sana.